Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ngoma inayokwenda kwa jina la Hawaniwezi. Hii ni ngoma ya Konde Boy, moja kati ya track ambazo zina trend sasa hivi huko mitandaoni. Ukipita YouTube utakuta kwamba ni moja kati ya track ambazo bado zinafanya vizuri kabisa ikiwa kwenye trending tab kwenye upande wa YouTube trending kwa upande wa Tanzania. So Hawaniwezi bwana ni moja kati ya ngoma ambazo zilitoka zikiwa na controversy kutoka kwa Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri utakuwa unaelewa kabisa kwamba ngoma hii ya Hawaniwezi bwana, Harmonize bwana aliitoa pamoja na ngoma ya DRX pamoja na ngoma inaitwa Tena. Tena ni ngoma ambayo ilikuwa very smooth, very soft. Ilikuwa haina mambo meusi, haina corrugation, haina conspiracy zozote ambazo zilikuwa zina run low key katika mashairi ya ngoma hiyo. Umeona bwana, hiyo inaitwa Tena na ikatoka video moja kwa moja bila kuleta mbwembwe mbwembwe zozote. Lakini kwenye upande wa hizi ngoma nyingine mbili kama vile hii ya DRX ambayo ilikuwa inamhusu Kajala, ambao watu wengi sana tulizungumzia na kuichambua mara nyingi, na watu wengi sana wamekuwa wakitoa maoni kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala kwa wakati huo kipindi ameachia ngoma hiyo ya DRX. Sasa hivi bwana ni kwamba watu wanazungumzia issue ya wimbo mwingine ambao unaitwa Hawaniwezi. Wimbo huu Hawaniwezi bwana unaonekana kabisa kwamba ni dongo kwenda kwa Harmonize na sorry, hili ni dongo kutoka kwa Harmonize kwenda kwa Diamond na Alikiba, kutokana na kwamba hawa wawili bwana walianza kusemana vibaya huko mitandaoni, yani Diamond na Alikiba, na lengo lilikuwa ni kutengeneza kiki kwa ajili ya manufaa ya kazi zao ambazo wameziachia kwa wakati ule, ambapo huku Alikiba alikuwa ameachia Sumu, huku Diamond alikuwa ameachia ngoma na Jux ambayo inakwenda kwa jina la ile inaitwa Enjoy. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Harmonize sasa yeye alivyoona kwamba hawa ma legend bwana wameanza kugombana ili mradi tu kumpoteza yeye, ndo akaachia hiyo ngoma ya Hawaniwezi ambayo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ni direct straight shots kwenda kwa Alikiba na Diamond Platnumz. So ngoma ilipokelewa vizuri kiukweli. Sasa Harmonize akaachia video, video tumeitazama kiukweli ni moja kati ya video kali sana. Nimependa zile single shots ambazo zinaonyesha kamera inazunguka kutoka huku mwanzo kwa watu mpaka mwisho. So ni moja kati ya video kali tu, lakini ukiangalia vizuri unaona kabisa kwamba video iko very simple, yani haiko complicated kabisa, shot ni chache na kila kitu kimekuwa kikionekana, kila kitu ambacho amekuwa akikiimba kilikuwa kinajionyesha kwa namna moja au nyingine. So very very well portrayed kwenye upande wa video na director amejitahidi. Lakini sasa kwenye upande wa kitu ambacho labda ulikuwa ukijui katika ngoma hii ya Hawaniwezi, Harmonize amekuja kuvujisha siri kuhusiana na mtu ambaye amedirect hii ngoma. Of course katika production ya video huwaga kuna editor, kuna director na artist mwenyewe. Sasa sometime mara nyingi sana huwaga inatokeaga kwamba inakuwaga kwamba director ndo huyo huyo anakuwa ndio director na huyo anakuwa editor. Umeona bwana, lakini kwenye watu ambao wako very professional huwaga ni watu tofauti tofauti. Kuna watu wana kipaji cha kudirect, kuna mtu ana kipaji cha kuedit, kwa hiyo huwaga wanafanya hivyo. Sasa kwa upande wa Harmonize ametoboa siri kwamba ngoma hii ya Hawaniwezi bwana, yeye mwenyewe ndiye aliyeidirect. Yani director wa ngoma ya Hawaniwezi ni Konde Boy mwenyewe. Yani Harmonize ndiye aliyeidirect hii ngoma. Na hili bwana limejidhihirisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize ameweka posti katika Insta story pale juu akaandika kwamba Hawaniwezi directed by Konde. Nilianza kufikiria video kabla ya audio. Utunzi huu wa nyimbo umeshinikizwa au umesindikizwa na picha zinazotokea kwenye hisia zangu vile ninavyojiona. Akasema kwamba kama ulishawahi jiuliza kwamba Konde anajionaje kwani ukweni, amesema kwamba Konde anajionaje ukweni ni kwamba najiona hawaniwezi. Oya imetoka, amesema kwamba oya imetoka mbali, amesema kwamba oya nimetoka mbali na usikate tamaa mwanangu. Ameandika hivyo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ngoma hiyo ya Hawaniwezi ambayo imetoka video siku kadhaa zilizopita tu hapa baada ya audio kufanya vizuri na kupokelewa vizuri kutokana na controversy ambazo zilikuwepo kati yake yeye na Diamond. Basi video nayo pia imeshatoka na ime make sense. Lakini kitu ambacho ni very unique na very special kuhusiana na video hii ndio hicho ambacho nimekuambia kwamba katika hii video bwana Harmonize mwenyewe ndiye director wa hii video ya Hawaniwezi. Na lengo la kudirect bwana ilikuwa ni kwamba alikuwa anataka aonyeshe hisia zake jinsi anavyojisikia kutokana na changamoto zote ambazo amekuwa akipitia na bado amekuwa akizishinda, yani kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndio mambo yalivyo, na kuna watu wengi tu hapa wamekuja kuweka comment zao bwana. Nataka nikusomea baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kwa ndio sababu bwana, kiufupi huyu jamaa ameshindikana. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba baada ya kujua kwamba Harmonize ameimba, siku hizi anaanza kufanya practice za kucheza, mambo yake yanaenda vizuri, lakini pia vile vile ameingia mpaka kwenye sekta ya udirector. Haya, kuna mtu mwingine hapa sababu hapa anaitwa Juma Salimonga anasema kwamba bwana, kiukweli hapa ni kazi juu ya kazi, hakuna kupoa. Harmonize anajitahidi sana. Kwa mtu ambaye anaitwa It's More Africa anasema kwamba bwana, the boy is talented, yani kwamba kijana ana kipaji. Kwa mtu anasema bwana da bwana namuhurumia kweli kweli, namuhurumia mikono juu. Okay, kwa mtu anasema kwamba kweli mwamba anasema kwamba ukweli ni kwamba au ukweli ni kwamba, ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini it is what it is. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye upande wa ngoma hiyo ya Hawaniwezi. Nadhani bila shaka utakuwa unajiuliza kwamba Harmonize amekuwaje director. Director bwana ni issue tu ya kuelekeza kwamba hiki shusha, hiki weka pale, funga taa pale, washa na vitu vingine kama hivyo. Nataka huyu afanye hivi, huyu aigize hivi na nini, ili mradi tu video iweze ku make sense kwa mtu ambaye hata kama haelewi vizuri sana Kiswahili, basi akiona tu hata ile picha anakuwa anaelewa kwamba nini kime happen. So hiyo ndo kazi ya director. Na katika hii video ya Hawaniwezi, Harmonize yeye ndiye aliyesimama kama primary director, yani yeye ndo amekuwa kama executive director wa hii issue ya video yake hiyo ya Hawaniwezi. So kama umeiona hii video ya Hawaniwezi ambayo ni official music video kutoka kwake Harmonize, basi ujue tu kwamba aliye direct hiyo ngoma ni yeye. Sasa kama ukiwa kama mdau unaweza ukatuambia kwamba je, Harmonize alivyo direct ile ngoma ya Hawaniwezi amedirect vizuri, ngoma ina make sense, story inaleta maana, uigizaji mule ndani ukoje, watu wamekuwa na uwezo wa kudeliver kitu ambacho alichokuwa kipo kichwani kwake, kwa sababu ambayo imemfanya Harmonize ya direct ngoma hii ya Hawaniwezi, amedai kwamba ni picha ambazo zinakuwepo au zinajitokeza kwenye kichwa chake. Kwa hiyo kama unauaga unajiuliza kama mwenyewe alivyosema kwamba kama uaga unajiuliza kwamba Konde anawaza nini, anafikiria nini, mbona anajiamini kiasi hiki na nini na vitu vingine vyote hivyo, ujue kwamba hivi ndivyo anavyojisikia na ameonyesha kupitia hiyo video ya Hawaniwezi. So okay, Hawaniwezi bwana imetoka. Imetoka. Ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako, unazungumziaje issue ya udirector kwenye mambo ya udirector, Harmonize anaweza au astiki kwenye mziki? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.